Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuruni sana kwa namna ambavyo mmeendelea kuwa maripota wazuri na kwa namna ambayo mmeendelea kuwa mabalozi wazuri wa kazi nzuri anazozifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeitana hii leo ili nizungumze nanyi mambo matatu au manne ya muhimu. Nafahamu mmekaa sana, lakini nasi tulikuwa tumehudhuria tukio muhimu ambalo Mheshimiwa Rais aliandaa chakula cha pamoja kwa ajili ya kutoa neno la asante kwa jopo la watu mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine walisaidia katika janga la kuokoa watu katika jengo ambalo lilititia pale Kariakoo. Ndugu wanahabari, jambo langu la kwanza, hivi punde mnakumbuka nchi yetu chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ilihodhi mkutano mkubwa, mkutano wa marais wa Afrika ambao ulikuwa unazungumzia masuala ya upatikanaji wa nishati. Mkutano ule umekwenda vizuri. Ninayo furaha kuwaambia waandishi wa habari wote kwamba wageni wote ambao walikuwa wamehudhuria mkutano ule na hasa wakuu wa nchi na wakuu wa serikali, wengi wao wameondoka salama na wengi wao wamefurahia ukarimu wa wana Dar es Salaam na wa Tanzania kwa ujumla wake. Lakini sambamba na hili, nitumie nafasi hii kumshukuru tena kwa dhati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara nyingi mikutano mikubwa kama hii huwa tunaiona ikifanyika Addis Ababa, Ethiopia, pamoja na baadhi ya maeneo mengineyo, na hasa katika ile mikutano ya AU. Lakini kwa mara ya kwanza Tanzania, Dar es Salaam, tulipokea marais wengi wa Afrika, tulipokea makamu wa marais, mawaziri wakuu, manaibu mawaziri wakuu, mawaziri wa sekta mbalimbali ambao wote walikuja kwa ajili ya kuhudhuria mkutano huo. Na matokeo ya mkutano huo, waandishi wa habari, ni vema kila mmoja akafuatilia ile Dar es Salaam Declaration ambayo imedhamiria kuingiza ama imedhamiria kupatikana fedha ili tuweze kuingiza umeme kwa wakazi si chini ya milioni 300 barani Afrika. Bara la Afrika lina watu takriban bilioni 1 na milioni 200. Watu ambao mpaka sasa wameingiziwa umeme ni kama nusu ya bilioni 1 na milioni 200. Watu ambao bado hawajaingiziwa umeme ni kama milioni 640. Watu ambao project hii kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amekaribisha marais wa Afrika kuja hapa inapunguza mzigo kutoka wakazi au wananchi milioni karibu 600 kuja milioni 300, ambao 300 wataingiziwa umeme, lakini 300 wataendelea tena kusubiri programu zingine. Sasa huu ulikuwa ni mkutano mkubwa sana, na niendelee kuwashukuru kwamba wote hatukupoteza focus ya mkutano wetu mpaka unapoisha salama. Jambo la pili, katika kuelekea kufungua zaidi mkoa wa Dar es Salaam, mimi na wenzangu wakuu wa wilaya, wakurugenzi, madasi, mamea, madiwani, wakuu wa idara, wakuu wa vitengo, taasisi mbalimbali za biashara, tumekubaliana kwamba Dar es Salaam sasa ianze kufanya kazi kibiashara saa 24. Na kwa mantiki hiyo, tarehe 22 ya mwezi wa pili 2025 itakuwa ndio siku maalum ya kulaunch ama kuzindua mpango au utaratibu huu wa kuanza rasmi kufanya biashara saa 24. Eneo ambalo litatumika kuzindulia mpango huu itakuwa ni kwenye viunga vyote vya kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa Kuelekea mpaka viunga vya Kariakoo. Eneo lote hilo tutapeana utaratibu maalum ya kwamba kitu gani kitakuwa eneo lipi. Kwa mfano, vyakula vitakuwa eneo gani, vinywaji vitakuwa eneo lipi, lakini kutakuwa pia kuna ufungaji wa baadhi ya barabara kuingia pale Kariakoo kwa hizi siku ambazo tutakubaliana kwamba sasa ni uzinduzi wa biashara kwa kishindo kwa saa 24. Wengi mmekuwa mkisubiri siku hii muhimu, lakini kwa nini tulipanga tarehe 8 na kwa nini tumepeleka mbele tarehe 22? Ni kwa sababu kuna baadhi ya maeneo bado hatujafikia kuyaweka taa. Kwa hiyo kwa yale maeneo ambayo tunadhani ndiyo muhimu yakishafungwa taa mpaka tarehe 22, tuna imani kwamba biashara zetu tutazindua. Pamoja na hilo, mtakumbuka kwamba soko la Kariakoo lililo chini ya shirika la masoko la Kariakoo, chini ya mwenyekiti wa bodi Mama Hawa Ghasia, soko lile linajengwa kwa zaidi ya bilioni 28. Mpaka muda huu tunapoongea na nyinyi, Mheshimiwa Rais amekushatoa fedha zaidi ya bilioni 26 kumlipa mkandarasi mjenzi na kulipa mkandarasi mshauri. Soko mpaka sasa limefikia asilimia 97 na kuna kazi ndogo ndogo ambazo bado hazijafanyika, ikiwa ni pamoja na ufungaji wa lifti pamoja na baadhi ya vitu vidogo vidogo ambavyo viko mwishoni kukamilishwa. Pamoja na hilo, mwenyekiti wa bodi kupitia baraka za bodi ya mashirika ya soko la Kariakoo atazungumza na ninyi pia kuhusu namna walivyojipanga kurudisha wafanyabiashara wapya na hata wa zamani kwa utaratibu gani ambao utakuwa katika viwango vya ufanyaji wa biashara saa 24, lakini ambao pia utakuwa katika viwango vya ufanyaji wa biashara zinazokidhi vigezo vya kimataifa. Na kwa mantiki hiyo, atakapofika kuzungumzia swala hili, nitahitaji wale ambao mnadhani hamtaelewa, basi muulizeni kabla hamjaripoti jambo lolote linaloweza kuleta contradiction au linaloweza kuleta mgongano wa kimaana kwa kile ambacho atakifafanua. Sambamba na hilo, ndugu zangu waandishi wa habari, kutokana na mji wetu kukua kwa kasi, yafuatayo pia tumekubaliana. La kwanza, kutaundwa na kamati maalum itakayofanya kazi ya kupitia majengo yote katikati ya mji yaliyochakavu, ya muda mrefu na yasiyoakisi sura ya mji wa sasa.